Mambo vipi mwananchi, mambo vipi mshabiki na mwanachama wa klabu yetu Young Africans. Kwanza kabisa kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, technical staff na wachezaji wetu wote, nianze kwa kutoa pongezi zetu za dhati kabisa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans hapa Kigoma na mikoa ya jirani kwa mapenzi, mahaba makubwa ambayo mmeionyesha kwa klabu yenu. Tangu tunawasili hapa, vibe ilikuwa kubwa na tukaweka rekodi ya kuwa mapokezi bora kabisa kwa timu ya mpira wa miguu kupata inapokwenda mkoani Kigoma. Mlitisha sana kwenye mapokezi, mkaitoa timu uwanja wa ndege pale airport ilivyoshuka mpaka hapa hotelini, lakini haikuishia hapo. Mkaja kwa wingi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, mkaenda kuijaza Lake Tanganyika kuhakikisha mnawasukuma, mnawapushi, mnawapa hamasa na morali wachezaji wenu, na mwisho wa siku alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia umoja wenu, nguvu yenu ikawa silaha yetu ya kuweza kupata pointi tatu dhidi ya Mashujaa United. Mechi imemalizika vizuri, wachezaji wetu wote wako kwenye hali nzuri, na niko hapa kukupa taarifa ya timu kutokea hapa Kigoma kurudi Dar es Salaam na michezo inayofuatia. Tunatarajia kuondoka hapa Kigoma majira ya saa 9 na dakika 40 mchana. Tunatarajia kuingia Dar es Salaam majira ya saa 12 hivi kasoro dakika kama 10, tutakuwa tumeshashuka pale Dar es Salaam, na tukishuka players wataondoka kwenda majumbani kwao, na kesho inshallah tutaanza maandalizi, sababu nafahamu tuna siku moja tu ya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 8 dhidi ya Kagera Sugar utakaofanyika Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Nini ni wito wangu kwako mwanachama na mshabiki wa Young Africans? Wote mnafahamu Kagera Sugar ndiyo timu pekee msimu huu Young Africans haijapata matokeo dhidi yao, kwa maana matokeo ya ushindi. Kagera ndo timu pekee ambayo Aziz Ki hajafunga goli dhidi yao, ndo timu pekee ambayo Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, Clement Mzize, wote hao hawajafunga goli dhidi yao. Lakini kama haitoshi, Kagera Sugar hata KIMBUNGA Guede hakijawapitia. Maana yake hata mimi na wewe mwanachama wa klabu yetu Young Africans hatujashangilia ushindi dhidi ya Kagera Sugar msimu huu. Nini tunatakiwa tufanye? Ni kuja kwa wingi Azam Complex. Wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mko Dar es Salaam, nafikiri mmeona mfano mzuri wa mashabiki wenzenu hapa Kigoma, namna ambavyo walisupport team kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Tupo nyakati za mwisho kabisa kumaliza msimu, na nyakati hizi zinatuhitaji wote kwa pamoja kushangilia timu yetu. Niwaombe tuje kwa wingi Azam Complex siku ya tarehe 8, na wingi wenu, dua zenu zitakuwa nguvu ya kuwasukuma wachezaji wetu kuweza kupata matokeo mazuri. Nawaambia tuko nyakati za mwisho kwa sababu pointi tunazoendelea kukusanya ndio pointi zinazotusogeza zaidi karibu na kutangazwa kuwa machampioni wa ligi kuu ya NBC. Kutangazwa kuwa Young Africans tumetwaa mara tatu mfululizo ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini kama haitoshi, itakuwa ni mara ya 30 Young Africans inaweka rekodi ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ni nyakati muhimu kwangu mimi, kwako wewe, kwa players wetu, technical staff na viongozi wetu kushikana pamoja kwenda kuisupport timu yetu kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Na hakika inshallah mchezo huu tukiujaza uwanja wa Azam Complex, tukashangilia kwa ari na morali kubwa, tutapata matokeo mazuri na tutamaliza msimu tukiwa tumefurahi kufunga timu zote.